Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Asante.
Mama, tunajua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama anatimiza mwaka mmoja kwenye uongozi wake.
E bana, pamoja. Hongera kwa Mama Samia.
Kwanza una lipi ambalo unaweza kumwambia Mama Samia?
Kwa kusema kweli nampongeza sana, na mimi sina wasiwasi na uwajibikaji wake kwa sababu nimeanza naye kazi muda mrefu tangu ye yuko vijana mpaka leo katika nyadhifa mbalimbali.
Yeah. Hey.
Kwa sina shaka na uongozi wake, sina tabu naye.
Yeah.
Lipi ambalo unaweza kumwambia mama kwenye siku yake hii ya kumaliza mwaka mmoja kwenye utendaji wake wa kazi?
Amekuwa baridi, hakimu nimekuwa shahidi,
Ninachomwambia azidi kufanya bidii zaidi, na hasa ambayo mimi naipigia kampeni zaidi ni watoto, elimu zaidi ndio mimi naiombea zaidi, iwe na nguvu zaidi, kwa sababu kumrithisha mtoto nyumba nini au tukawarithisha mji mzuri, kama elimu hawana hawataufaidi mji wao.
shusha mateso yanazidi, aloniliza ndoa kunifariji. Naruhusiwa kucheza wote. Hey.
Kwa hiyo elimu mbele naipigia nani mbiu zaidi, hasa shule za serikali, elimu hiyo ya juu zaidi, na watoto wanasoma sana mpaka wanakuwa wazee. Kwa nini mwaka mzima mtu aweko darasa moja? Kwani tusifanye utaratibu wa wenzetu wa nje wanasoma mihula mpaka miezi 6, alafu ili watoto waweze kumaliza mapema, akili zao zikiwa bado ziko katika kujenga taifa hili kabla hawajashika mambo mengine zaidi.
Japo kidogo. Vipi DJ? What's up?
Wanaacha shule watoto, wanaacha vyuo, washakuwa wazee.
What's up?
Lakini elimu pia iko, tukiona tunaona wenzetu wa private elimu yao iko juu zaidi, sisi wetu wa shule za serikali elimu iko chini.
Oh. Tumeishia hapa.
Kwa hiyo hata sisi tulikuwa hatuna kitu, tunajinyima, hatujengi, hatuli vizuri kwa ajili ya kuwasomesha watoto wetu.
Mimi nafikiri mkaribishe Solo Mwamba, au sio? Solo njoo kiamsha bwana.
Watoto wetu wapate kusoma vizuri. Tunatafuta shule za private kwa nguvu, watoto wetu wapate kusoma vizuri. Kwa hiyo elimu haitilie nguvu zaidi, kwa sababu hakuna jambo lolote zaidi ya elimu.
Awe.
Lakini vile vile na bima, wananchi wengi wanapata tabu ya afya kwa sababu ya bima.
Awe. Ongeza maiki, ongeza maiki, ongeza maiki, ongeza maiki wewe.
Na nakumbuka kabla marehemu Magufuli hajafariki alisema ili swala la bima kwa wananchi wote wanatakiwa kuwa na bima.
Twende Tito, twende tena, weka tena. Haya wanangu mko wapi na mbona siwaoni?
Naona na mama naye analiendeleza. Kwa namuomba mama, kwa sababu watu inafika wakati mtu anakufa maiti hawezi kuitoa hospitali kutokana na uwezo hana.
Haya wanangu mko wapi na mbona siwaoni? Imamisi miruzi wanakupiga kidogo.
Na watu wengi wanaumwa sasa hivi wanafariki, hawana uwezo wa kwenda hospitali, pesa hawana.
Imamisi miruzi wanakupiga kidogo. Basi we kama unapenda Samia mikono juu.
Tunaishia wana uwezo wa kuomba kwenye maisha tukachangiana, lakini kama tutakuwa na bima wananchi itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
We kama unapenda rais mikono juu. We kama unapenda na mama mikono juu. Zungu we, Zungu njoo huku jukwani Zungu.
Sawa. Na mama, kumekuwa na swala la uteuzi wa wasemaji kwa upande wa wasanii.
Shika DJ Tito, shika shika shika. Mlete Zungu aje huku juu. Zungu njoo tucheze huku juu mwanangu mwenyewe.
Limekuwa ni jambo ambalo watu wengi wakilizungumza, wengine wakilipinga na wengine wakilikubali.
Mlete DJ Tito twende baba, twende twende sasa. We Zungu njoo njoo kati mwanangu tuje tucheze.
Kwa upande wako hili unalizungumziaje mama?
We njoo njoo kati mwanangu tuje tulu.
Uteuzi wa Steve Nyerere kama msemaji wa wasanii.
We Zungu nipe utamu tena.
Mimi kwa kusema ukweli siko upande wote, anayechaguliwa yoyote ndio huyo huyo, kwa sababu utekelezaji wa mtu utamuona kwenye kwanza kishaanza kufanya ile kazi ndio utaona kama anaweza au hawezi.
Nipe utamu baba. Nipe utamu tena. Mwenzako nasikia raha. Nipe utamu tena. Nipe utamu baba. Nipe utamu tena. Mwenzako nasikia raha. Nipe tena. Chapa. Weka. Mwanangu nani kasema Zungu hawezi kucheza singeli?
Lakini yeyote alochaguliwa watakaye kuwa wenzangu anamuona anafaa, wengi wape,
We nani kasema Zungu hawezi kucheza singeli? We nani kasema Zungu hawezi kucheza singeli? We Zungu waonyeshe, we waonyeshe, iwe waonyeshe, iwe waonyeshe, we baba waonyeshe, iwe waonyeshe.
Mama, turudi nyuma kidogo, mahaba ndilingo. Moja kati ya show ambayo ilifanya vizuri sana ya mwanao Zuchu, na uliandika ukurasa mrefu sana kabla ya show, na watu wakadhani siku hiyo Zuchu anakwenda kuvishwa pete.
Basi Zungu mguu mmoja juu, usishushe chini, mguu mmoja juu, usishushe chini, mguu mmoja juu, usishushe chini, mguu mmoja juu.
Kwa nini mama uliandika vile, ama ndio ulitembelea upepo na kiki ambayo ipo?
Wakuitwa mama ongea na mwanao.
kwa sababu ile Zuhura ilikuwa kama ndio show yake ya kwanza ambayo
Wewe wewe. Basi we chocheo kati wana kutuje tulu.
baada ya kutambulishwa ile ilikuwa ndio show yake ya kwanza kubwa.
We chocheo kati wana kutuje tuche.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikaandika vile, kwa sababu alikuwa anaimba tu, mkimsikia kwenye maista anafanya show za kawaida, lakini show kubwa kama ile ndio ilikuwa show yake ya mwanzo.
We chocheo kati mwana kutuje tulu. Basi tena wewe. Poti poti mara baba.
Ndio maana mimi nikamtakia heri kwa hatua nyingine anayokwenda, hatua ya kuwa star zaidi.
Basi tena oi baba. Tena piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga.
Okay. Sasa hivi Zuchu anahusishwa sana kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga.
Ukiwa kama mama unalifahamu hili kwamba Diamond Platnumz ni mke wako mtarajiwa?
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga.
Nadhani mwenyewe yuko hai, Zuchu yuko hai, Diamond yuko hai,
Twende Tito, twende baba, twende Tito.
Ndio.
watafuteni waulizeni.
Ndio.
Mimi sijui, mimi namjua mtu alokuja leta mahari akaoa ndo namjua.
Wakumwita
Mimi mambo mengine sijui, mambo yao vijana siwezi kuyajua.
Piga Tito, piga. Tena.
Na ikitokea Diamond anataka kumuoa Zuchu, mama utaridhia?
Kwa Ni mwanamume mwanamke.
Mwanaume.
Sasa kuna tatizo gani?
Lakini watu wanasema ni msanii wake.
Na mwanamume mwingine yoyote hapo akitokezea kumuoa Zuchu, madamu mwenyewe anampenda, mimi najua ni furaha yake, ataoa.
Nipe DJ kitu tena. Twende kitu, twende tena. Chapa. Weka.
Kwa hiyo mama tayari umeridhia kama Diamond anasema analeta barua unampa mke kabisa.
Basi nikiwaita mnakuja mnapiga makofi leo.
Madamu mwanamume aje yoyote,
Haya wanakuja mnapiga makofi leo.
Okay.
madamu mwanamume aje tu yoyote,
We Tanzania mnakuja mnapiga makofi leo.
Sawa, neno moja kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi maneno yamekuwa mengi, wana mahusiano, hawana mahusiano, ukiwa kama mama, lipi ambalo unaweza kulizungumza?
Haya wanaku mko wapi na mbona siwaoni? Uwe baba uko wapi na mbona sikuoni?
mimi sina haja ya kuambia chochote. Wao watu wazima, kila mtu ana akili yake
Basi we kama unapenda
Ndio.
na kila mtu anasema na moyo wake.
Samia mikono juu. We kama unapenda Samia mikono juu.
Siwezi kuchukua moyo wangu nikawasemea wao, hapana.
We kama unapenda Samia mikono juu.
Ndio. Kwa hiyo upo radhi sasa mama.
We kama unapenda
Mama
Radhi ya nini?
rais mikono juu.
ya Zuchu aolewe na Diamond
We kama unapenda Samia mikono juu.
Zuchu aolewe na yoyote, madamu Diamond mwanamume, kama anataka kumuoa muoe, na mwingine mwanamume kama yupo atakayempenda atamuoa.
Unapenda rais mikono juu. Twende basi, basi we kimbia.
Shukrani sana mama.
We mama kimbia.
Ya show ambayo ilifanya vizuri sana ya mwanao Zuchu, na uliandika ukurasa mrefu sana kabla ya show na watu wakadhani siku hiyo Zuchu anakwenda kuvishwa pete.
Iwe waonyeshe, we baba waonyeshe, iwe waonyeshe. Basi zuku mguu mmoja juu, usishushe chini. Mguu mmoja juu, usishushe chini.
Kwa nini mama uliandika vile, ama ndio ulitembelea upepo na kiki ambayo ipo?
Mguu mmoja juu, usishushe chini. Mguu mmoja juu. Wakuitwa mama ongea na mwanao.
Kwa sababu ile Zuhura ilikuwa kama ndo show yake ya kwanza ambayo
Wewe wewe. Basi we chocho kati wana kutuje tulu.
baada ya kutambulishwa, ile ilikuwa ndo show yake ya kwanza kubwa.
We chocho kati wana kutuje tuche.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikaandika vile, kwa sababu alikuwa anaimba tu, mkimsikia kwenye maista anafanya show za kawaida, lakini show kubwa kama ile ndio ilikuwa show yake ya mwanzo.
We chocho kati mwana kutuje tulu. Basi tena we. Poti poti mara baba.
Ndio maana mimi nikamtakia heri kwa hatua nyingine anayokwenda, hatua ya kuwa star zaidi.
Basi tena oi baba. Basi tena piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga.
Okay. Sasa hivi Zuchu anahusishwa sana kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga.
Ukiwa kama mama unalifahamu hili kwamba Diamond Platnumz ni mke wako mtarajiwa?
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga.
Nani mwenyewe yuko hai, Zuchu yuko hai, Diamond yuko hai,
Twende kitu, twende baba, twende kitu.
Ndio.
watafuteni waulizeni.
Ndio.
Mimi sijui, mimi namjua mtu alokuja leta mahari akaoa ndo namjua.
Wakumwita Sigije.
Mimi mambo mengine sijui, mambo yao vijana siwezi kuyajua.
Piga kitu, piga. Tena.
Na ikitokea Diamond anataka kumuoa Zuchu, mama utaridhia?
Kwa Diamond mwanamume mwanamke.
Mwanaume.
Sasa kuna tatizo gani?
Lakini watu wanasema ni msanii wake.
Na mwanamume mwingine yoyote hapo akitokezea kumuoa Zuchu, madamu mwenyewe anampenda, mimi najua ni furaha yake, ataoa.
Nipe DJ kitu tena. Twende kitu, twende tena. Chapa. Weka.
Kwa hiyo mama tayari umeridhia kama Diamond anasema analeta barua unampa mke kabisa.
Basi nikiwaita mnakuja mnapiga makofi leo.
Madamu mwanamume aje yoyote,
Haya wanakuja mnapiga makofi leo.
Okay.
madamu mwanamume aje tu yoyote,
We Tanzania mnakuja mnapiga makofi leo.
Sawa, neno moja kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi maneno yamekuwa mengi, wana mahusiano, hawana mahusiano, ukiwa kama mama, lipi ambalo unaweza kulizungumza?
Haya wanaku mko wapi na mbona siwaoni? Uwe baba uko wapi na mbona sikuoni?
mimi sina haja ya kuambia chochote. Wao watu wazima, kila mtu ana akili yake
Basi we kama unapenda
Ndio.
na kila mtu anasema na moyo wake.
Samia mikono juu. We kama unapenda Samia mikono juu.
Siwezi kuchukua moyo wangu nikawasemea wao, hapana.
We kama unapenda Samia mikono juu.
Ndio. Kwa hiyo upo radhi sasa mama.
We kama unapenda
Mama
Radhi ya nini?
rais mikono juu.
ya Zuchu aolewe na Diamond
We kama unapenda Samia mikono juu.
Zuchu aolewe na yoyote, madamu Diamond mwanamume, kama anataka kumuoa muoe, na mwingine mwanamume kama yupo
Unapenda rais mikono juu. Twende basi, basi we kimbia.